Habari, kwa majina mimi naitwa DR.MERRY. Tunaendelea na vipindi mbalimbali vya tiba na kufundishana namna ya kutumia vitu katika kujitibu nyumbani, kutumia vitu vya asili katika kutibu maradhi mbalimbali na pamoja na kutatua changamoto za kiafya na changamoto zote za kiroho na changamoto zote za nguvu za giza. Kwa hivyo karibu sana katika chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, ninakuomba ubonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za tiba ambazo nitaendelea kuzitoa katika chaneli hii. Namshukuru Mungu mimi si jambo. Namshukuru tena na tena kwa sababu bila kuwa na afya mimi hamwezi kuniona katika chaneli hii nikiwa nafundisha. Kwa hivyo nashukuru sana kuendelea na madarasa haya. Nitaenda kukufundisha namna ya kutumia matango pori. Ili unavyoliona hili hapa ni tango pori. Mara nyingi huwa linaota maeneo ya porini porini au kwenye mbuga. Kwa hiyo hili hapa ni tango pori. Tango pori hili unavyoliona hili linasaidia sana kwa wale watu wanaosumbuliwa na pumu. Pumu inakujia mara kwa mara na ina muda mrefu, unateseka nayo sana sana sana. Kwa hivyo nakupa siri ya namna kujitibu ili tango pori ambalo utalipasua upate vipande viwili kama unavyoona. Naenda kulipasua hapa ili uweze kuliona vizuri. Kama unavyoliona hili hapa ni tango pori. Ukilikuta utalipasua, utaangalia ndani, je, liko hivi? Ukiliona liko hivi, basi ujue ndo lenyewe. Hili linasaidia sana kutibu pumu kama unasumbuliwa na pumu. Kwa hivyo hili tango pori utalitumiaje, namna kutatua shida yako ya pumu, kuondolea pumu ambayo imedumu muda mrefu. Cha kufanya utakata maganda ya nje yote utayatoa. Vimiba miba hivi utavitoa, utalimenya yani. Ukishalimenya utakatakata vipande kama ile lilivyo ile. Utachukua kipande hiki kimoja, utakimenya, utakikatakata, utaweka kwenye glasi ya maji, utatia na maji yajayo, utaacha kwa muda wa nusu saa. Ukishaacha kwa muda wa nusu saa, baadaye utachuja. Usinywe na hizi mbegu, hizi mbegu za ndani hizi usinywe hizi. Utachuja maji maji yale ambayo umeloweka tango lako uliloliweka kwa muda wa nusu saa. Ukimaliza utakunywa. Ukishakunywa utakaa nusu saa au lisali moja. Utachukua na maziwa freshi glasi moja utakunywa. Kwa hiyo tiba ya hili tango pori linaendana na maziwa. Ukishakunywa kijiko kimoja cha tango pori, utachukua na maziwa glasi moja hiyo hiyo utakunywa, lakini baada ya lisali moja. Utakaa baada ya lisali moja utakunywa. Hapo utakuwa umesha tengeneza dozi yako kamili. Utakuwa unatumia mara moja kwa siku kwa muda wa siku 7. Ukishamaliza utaacha, utakaa ndani ya miezi 3 tena. Kama bado tena pumu itakurudia, basi utatengeneza tena hili tango pori. Utatafuta vitunda kama hivi, afu utakata vipande viwili. Kipande kimoja utakatakata, utaloweka kwenye maji, utatumia kunywa kama nilivyokuelekeza. Hii ni dawa nzuri sana ya kuondoa pumu kwa yule mtu ambaye amesumbuliwa na pumu kwa muda mrefu. Hii hapa ndio tiba yake hii. Kwa hivyo tumia baada ya miezi 3, utatumia kwa siku 7 tu, usiendelee kutumia tena.
Utakaa tena baada ya miezi 3 utatumia tena, lakini tumia baada ya lisali moja utachukua glasi moja ya maziwa utakunywa. Na imani umefaidika na darasa hili namna kutatua pumu iliyokusumbua kwa muda mrefu. Ninakuomba ushare video hii na wengine waweze kufaidika na vipindi vya tiba na miti mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinakuzunguka katika jamii yako, namna kujiondolea changamoto na kuweza kufanya mambo yako yawe mazuri, kama ni tiba za kuondoa mikosi, nuksi, kurogwa, kutapika uchawi, pamoja na kuongeza mvuto wa biashara, kupendwa kazini, chochote kile kinachohusiana na tiba asili na masuala mazima ya nguvu ya ulimwengu. Nitakuja kukuelezea faida nyingi sana kwa video ambazo zinazokuja. Ninakuomba subscribe channel hii ili uendelee kupata vipindi ambavyo vinaendelea kuja, na pia nakuomba ushare video hii na mwingine aweze kupata darasa hili na somo hili la namna kutatua changamoto ya pumu iliyokusumbua kwa muda mrefu. Ikiwa uko nje ya nchi au uko Tanzania, uko mkoani, basi ninakuomba ubonyeze alama kujumlisha 255 787 23 2081. Asante, tutaonana katika video nyingine. Kwa heri.